Usikubali kutoka kwenye dawati bila kuridhika na kupata haki yako iliyokamilika. Leo iwe mbivu au ziwe mbichi, lazima upambane kuhakikisha unapata. Ikiwezekana hapo ulipo hawakusikilizi, unaona nafasi haipatikani, lia mpaka huyo Makonda huko aliko asikia aje aseme kuna nini hapa. Kwa sababu sio rahisi pia mtu aliyekula hela ya mtu mwingine alafu kamkuta kwenye lile dawati akasema kweli hapa tulikosea. Wapo wa namna hiyo. Utasikia tu hapa, kwa mujibu wa taratibu, huyu mwananchi nafikiri tulimshauri, lakini yeye hakufata ushauri wetu. Sasa hivi kafata ushauri wa mkuu wa mkoa, kaja tena. Kwa hilo ningeomba sana wananchi, jipange kikamilifu. Wanaosoma Biblia wanajua ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo lazima leo tutangaze unyonge sasa. Lazima tukubali ya kwamba tunaitetea na kuipigania haki yetu kikamilifu. Na mimi niwahakikishie, Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wetu wa taifa letu aliyejipambanua tangu mwanzo, hataki dhuluma. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninafanya haya kwa mamlaka hizo. Na hata mtu akikuuliza huko mtaani, huyu Makonda mbona anahangaika sana, anafanya kwa mamlaka, mwambie jamaa na mamlaka aina hizo. Kwa kuwa Mungu aketie enzini ametutuma tuwe mabalozi wema katika taifa hili, ambaye vita zake zote hupigana upande wetu, tutaisimamia haki mpaka dakika ya mwisho. Lakini la pili, kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi mkubwa wa nchi hii, ndio mwenye sauti ya mwisho, ameshatangaza hataki mali ya dhuluma. Tafasiri yake anatutaka hata sisi wasaidizi wake tusizulumu wala tusitumie nafasi zetu kuwakandamiza wananchi. Kwa sababu hizo mbili, hakuna wa kutuzuia.